Hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. I hope you are also fine and well protected by the blood of Jesus. Okay, guys, hii ni kitu hatujawahi chambua, although nimekuwa nikifuatilia. Look at the Brian's family. The Brian's family, Brian, you should thank God for one, because you have a very prayerful woman. And Mama Joina, your prayer is working now. Sahii ndio maombi yako inafanya kazi. Sahii ndio wanajileta. Huyo mama wakati amekuja, si ati amekuja sababu anataka msamaha. Si ati amekuja sababu amerealize ile makosa yenye alifanya. Amekuja ati kuomba msamaha, hapana. Huyo mama hako kazi bado, ako in a mission. Lakini sasa ile mission yenye yako anataka umrahisishie. Anataka kukutumia wewe ndio uweze kufanya mambo ikuwe rahisi. Huyo mama bado amekuja kufanya investigation kama zile document walipewa ni za ukweli. Zile zenye walichukua kama ni za ukweli. Sababu wameenda kwenye walikuwa wanaenda kuchange wakakuta haziwezi chenjiwa. So mama anafikiria ni venye ziko fake. Hajui kwamba mashamba huwa inafungishwa. Ajui kwamba anaweza enda huko sababu ya ile maombi unaomba akute chenye alikuwa anajaribu akitatendeka. So Mama Joina, don't give that woman a chance. Hiyo ni nyoka. Huyo mama ni nyoka, na nyoka throughout inakuanga na kawerefu fulani. Nyoka inakuanga na kawerefu. It like guys, when you dream a dream of a snake, si ati ni nyoka. Hmm? Si ati inakuanga ni ile nyoka umeota nayo. Kuna message unakuanga ukiambiwa hapo. And so nyoka inakuanga na kawerefu fulani. Hmm? Huyo mama ako na hiyo roho mbaya, pepo nyeusi. Amekuja sasa ndiye aone kama uko na dokumenti zingine, na ni mjinga sababu anakujia dokumenti kwako na anajua alichukua dokumenti za bwanako. So sijui kwa nini, although it good unamsikiza, ndio pia wewe uweze kugain knowledge fulani. Lakini nataka kukuambia huyo mama sio msamaha nataka. Ako in a mission. Ni venye ameshindwa kuikamilisha, akaona akutumie wewe. And hata kama huyu baba pia amewalea, kulingana na venye yule mama anaongea, inaweza kuwa ukweli ama isikuwe ukweli. Anaweza kuwa ni mkweli ama asikuwe ni mkweli. So vitu zingine Mama Joy nasikiza na usikize kwa umakini sana. Na usikize na uweke kwa akili. At one day you will have to remember this. Msikuwe mnasema ati hapo, oh, hacha tumkeep, oh, sababu ametusaidia, oh, mkakuwa chenye mnaweka ni kibaya kuliko chenye mnaona. So you have to be wise to these two parents. Sababu pale ambapo walijadiliana kuchenjia mtoto hospitali, hiyo ni kuonyeshana hao wote wawili ni wakora. Kama hiyo kitu walifanya wakiwa wawili pamoja, na sababu ukweli utakuja kujulikana, ni kuonyeshana hapo hakuna mtu mzuri. Sababu kama kungekuwa na mzuri, angeweza kuambia yule mwingine tusichenji mtoto wa wenyewe, acha tu tukalee mtoto ni mtoto. Lakini with them not knowing, walikuwa wanakuletea bwana. So you have to be wise, Mama Joina, na usiweke maombi chini. Let me tell you guys, unaweza omba ombi leo, hiyo ombi ikose kukusaidia saa hii, ikuje kukusaidia baadaye. So Mama Joina, don't dare give that mother a chance to listen to her or even to tell her that you have forgiven her. Don't dare. Huyo mama ako na ujuzi fulani anataka kutumia hapo with the crocodile tears.
Teseka na bwanako, anza maisha na bwanako na msimame strong. Mpigane hiyo vita strong, lakini muipigane kwa maombi. Maombi ndio kila kitu. Maombi ndio inawezanga vita zote. Hakuna yenye inaweza penya mbaya katikati ya maombi ikatokea pande ile ingine ikiwa successful. Maombi inafujafujanga kila chochote na kila mipango yote ya shetani. That is what you should know. Na sasa ni venye wanajaribu kujitokeza, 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 na utajua mengi when you continue praying, mama. We love you so much. I can see your courage. I love you so much. Nawapenda sana. Nawapenda sana. And some document ni some things zenye unaweza pata tena. Hiyo hata hizo vitu hata mnafaa mpate hizo document muuze, mnunue zingine upya. Na kama hizo vitu huyo mbaba alikuwa amezipata na ile njia yenye unaambiwa na huyo mama, that why ziko na vita mingi hivyo. Shetani kitu yake haiendangi bure. Shetani kitu yake haikahangi mahali. Shetani hainamiwi. Na shetani anakujianga vitu zake. Sababu if you can try to ask yourself, mbona hizi vitu ziko na vita hivi? Zilianza na kuimbiwa na Mama Dan, zikaenda hivyo. Hizi nazo zimekuwa ni vita, ni vita, ni vita. Jiulize kwa nini? So kama anaweza kuwa alizipata na ile njia huyu mwanamke anaongea, hizo vitu zitawasumbua sana. Ni vitu zinafaa either muuze ama muzifanyie, mutoe sadaka ya kusimamia hizo vitu. Mtoe sadaka ya kusimamia hata kama ni watoto wenu. That is what you should know and be wise with that mother. Na ngoja itajileta. I love you so much, Mama Joina and the family. Nawapenda sana sana sana. I think I've been following you from the beginning. Tumeongea through WhatsApp, tumeadvisiana, but let us study in prayers. Maombi. Prayer is the key of everything. We love you so much. I love you so much, guys, also. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. If you haven't done so, sijui unabakisha nini? Do it now. Take a minute. Take a second. Subscribe to my YouTube channel. I love you so much, guys. Nawapenda sana. Napenda comments zenu by the way. Hiyo nayo sitawahi acha kusema. Mnanitia nguvu. Wengine unakuta wameniandikia Bible verse nasoma. Wananiambia fanya hivi nafanya. I'm so thankful, guys. I love you so much. Barikiweni sana popote mlipo. Bye, we meet to the next video.